Leo ni Juni 20, 2022. Karibu sana mtazamaji wetu kwenye kurasa za magazeti ili tuweze kusoma vichwa vya habari na kujua kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za mbele leo. Jina langu mimi naitwa Billy Daima, na bila kupoteza wakati ni kujuze, hii ni Mandai Online TV, kurasa za magazeti, na ninaanza kulisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele lenyewe limeandikwa 12 walalamika kuteswa na polisi, wadai kupigwa kwa nyaya na bapa za mapanga, RPC akiri kuwashikilia, akana polisi kuwatesa. Ni katika gazeti hili la Mwananchi, habari hiyo utaipata ukurasa ule wa pili. Lakini pia ipo habari inasema Samia, ajira za kudumu zinafanya wabweteke. Ukurasa ni ule wa pili wa gazeti hili, utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini Chadema na CUF waoji bajeti kukosa fungu la katiba mpya. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa tatu wa gazeti hili. Othman ataka chombo kupima utendaji SUK. Katika gazeti hili ukurasa ni ule wa tatu, habari hiyo nayo pia utaipata kwa kina zaidi. Lakini mapito ya Sabaya katika utumishi kuzikabili kesi ni ukurasa ule wa nane wa gazeti hili, utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Wafuasi wa Askofu Mwaikali njia panda ni katika mgogoro ule ambao unaendelea katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania la Dayosisi ya Konde, ambapo Askofu Mwaikali waumini wake wapo njia panda. Katika gazeti hili habari hiyo nayo pia utaipata kwa kina. Nikiliacha gazeti hilo la Mwananchi na lisoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe leo limeandikwa Samia, aibu mkoa wangu kuwa wa mwisho ufaulu. Ni katika gazeti hili la Nipashe utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Wanafunzi wanne waliofariki kwenye bodaboda inayodaiwa kuazimwa. Gazeti hili habari hiyo imeandikwa ukurasa wa pili. Lakini Chadema yageukia wabunge kupanda gharama za masilahi. Chadema yageukia wabunge kupanda gharama za maisha. Yageukiwa kivipi? Katika gazeti hili utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini wamiliki maduka dawa muhimu walalamika kuhamishiwa nje ya miji. Katika gazeti hili habari hiyo utaisoma ukurasa ni ule wa tatu. Nikiliacha na lisoma gazeti la Tanzania Leo ambalo ukurasa wake wa mbele limeandikwa Samia aimwagia sifa taasisi za MIF Zanzibar, ashauri mabadiliko mitaala ya elimu, ataka changamoto zilizopo zitatuliwe. Lakini Majaliwa atoa agizo migogoro ya ardhi. Ukurasa ule wa pili utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Roli la ua wanafunzi wanne Mapinga wakiwa katika pikipiki, miili ya haribika vibaya, watatu wazikwa. Katika gazeti hili ukurasa ni ule wa tatu utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini Mbatia na wenzake wakimbilia polisi da, ukurasa wa pili wa gazeti hili la Tanzania Leo, habari hiyo utaipata kwa kina. Daraja la Kigamboni la ingiza bilioni 66.86. Habari hiyo nayo imeandikwa kwenye gazeti hili. Lakini Zanzibar kuanzisha mfuko wa hija. Katika gazeti hili habari hiyo utaisoma kwa kina. Nikiliacha gazeti la Tanzania Leo, nilisome gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe leo limeandikwa Rais Samia atoa maagizo manne Zanzibar, asisitiza umuhimu wa kuwepo taasisi na wadau watakaoshirikiana na serikali kutatua changamoto sekta ya elimu, aridhishwa na mabadiliko makubwa yaliyopangwa kuhusisha sekta hiyo inafanya vizuri visiwani humo, na pia azindua taasisi ya mwanamke. Katika gazeti hili utafahamu habari hizo kwa kina zaidi. Atupwa jela miaka 20 Kwa kumlawiti mtoto, atupwa jela miaka 20 kwa kumlawiti mtoto. Habari hiyo nayo pia imeandikwa kwenye gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Mwakyembe awafunda kidato cha 4 na cha 6. Ukurasa wa 3 utapata habari hiyo kwa kina. TMA yatahadharisha upepo mkali siku 3. Katika gazeti hili habari hiyo nayo pia imeandikwa kwa kina zaidi. Ipo habari pia nasema Hemedi asisitiza matumizi ya EFD. Na nikiliacha gazeti la Uhuru ukweli daima, nilisome gazeti la Jamvi la Habari leo limeandikwa Rais Samia ataka mabadiliko mfumo wa elimu Zanzibar. Tanzania na Norway zaweka msisitizo kukuza diplomasia ya uchumi. Ukurasa wa 4 habari hiyo utaipata vizuri. Vipimo vya sikoseli kupatikana katika vituo vyote vya afya nchini. Katika gazeti hili habari hizo nazo zimeandikwa kwa kina zaidi, na hivyo ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti leo. Jina langu naitwa Billy Daima.